Mzima Manara TV tupo hapa Mzambarauni Mbagala kwenye msiba wa mshambuliaji wa zamani wa klabu za Nazareth ya Njombe, Mtibwa Sukari, Simba ambazo nyota huyu aliweza kuzitumikia, na umauti ulimfika siku ya jana alfajiri katika hospitali ya Temeke alipokuwa akipatiwa matibabu.
Nyumba hii isiyo ya kudumu nyumba ya kudumu. Habari za hapa ndipo nyumbani, maskani ya kimwili, pia kuna maskani ya kiroho ambayo ni ya kudumu. Hapa ndipo ambapo alikuwa
Kama unavyoona, familia, ndugu na jamaa na marafiki wameshawasili hapa nyumbani kwa marehemu kwa ajili ya kutoa pole na kwa ajili ya safari ya kumsindikiza ndugu yetu huyu.
fanya maisha yake kutoka kwenye nyumba hii. Ndio maana ni hekima kabla aliyoishi.
Ikumbukwe pia mchezaji huyu alishawahi kucheza kwenye timu ya Rayon Sport ya kule Rwanda.
Naomba
Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji wa zamani ambao wanakumbukwa kwa mengi makubwa ambayo aliyafanya.
mwili, lakini ili ibada ikaweze
Pengine wanamichezo wengi wanamkumbuka kwa mengi ambayo aliyafanya, hususan alipokuwa katika klabu ya Simba, alipokuwa Mtibwa, alipokuwa Nazareth, timu ambayo alianza nayo hadi baadaye alipokwenda kule Rayon Sport ya Rwanda.
ambayo kwa niombe nimshukuru Mungu. Taratibu uliowekwa na viongozi utafuatwa, kwa maana mwili wa marehemu utaenda pale nje, na niombe kwamba tukiwa pale nje tujitie nguvu.
Timu nzima Manara TV bado tupo hapa kuanzia mwanzo wa matukio kwa ajili ya kukujuza wewe kinagaubaga ambacho kinajiri hapa nyumbani kwa marehemu Geoffrey ambaye alifariki siku ya jana.
Bwana asifiwe. Muda ni mfupi, tunataka ufanye kuwa wa maana, sababu maandiko yanasema ina thamani sana mauti ya mtu wa Mungu.
Kaa karibu na Manara TV ili uendelee kupata update zetu za kila siku, lakini pia za msiba huu.
Kwa hiyo acha tuombe, alafu tutamtoa pale nje kwa ajili
Salama.
Wewe ulimfahamu vipi Geoffrey Mhando?
Ya, kwa tangu nimemfahamu Geoffrey Mhando, kwa sasa tunaweza nikasema kuna robo karne, nikiwa na maana zaidi ya miaka 25. Nilimfahamu akiwa anacheza klabu ya soka ya Nazareth ya Njombe, mimi nikiwa mwanafunzi katika maeneo hayo. Wao walifuatilia timu yetu ya shule na timu zetu zile za mambo miseta, wakapendekeza nijiunge nao katika klabu ya soka Nazareth. Kwa hiyo nikawa join katika klabu ya soka ya Nazareth baada ya kumaliza masomo yangu. Kwa hiyo tangu hapo mpaka sasa nina takriban miaka 25 ninafanya naye kazi ya mchezo wa mpira wa miguu, nikimtanguliza mbele kama kaka yangu na pia mwalimu wangu, kwa sababu kwa sasa kwenye coaching career ya football tunaofanya yeye amepiga hatua kwa level moja zaidi. Kwa hiyo ndio nimfahamu hivyo kwa zaidi ya miaka 25.
Okay, pengine ndugu Geoffrey Mhando alikuwa ni mtu wa aina gani enzi za uhai wake?
Ni kaka bora, ni kaka bora sana sana sana, ni kaka bora, ni kiongozi wa wadogo. Sisi ambao tulikuwa wadogo kwake alituongoza vizuri mpaka kufikia katika kucheza mpira wa ushindani. Nimemfuatilia kwa sasa tunapofanya naye kazi kwenye academy level, the way anavyoishi na wachezaji, anapenda mchezaji amsaidie asogee. Anapomuona hapigi hatua kwa kiwango ambacho alihitaji, yeye anakuwa wa kwanza kusononeka na kuumiza kichwa amsaidieje ili asogee. Kwa hiyo ni kaka bora sana naweza kusema, na ni mwalimu bora pia. Kama taasisi ya TLFA tuna miss sana ndugu yetu. Yeah.
Pengine pia una lipi la kujifunza kutoka kwa marehemu?
Kwanza naona kaniachia deni kubwa sana. Vijana wake kwa sasa ndio tulikuwa tunaendelea vizuri kwa sababu academy yetu ni changa, ina takriban mwaka mmoja, lakini tumefanikiwa kutoa wachezaji katika maeneo mbalimbali. Katika kutoa wachezaji katika maeneo mbalimbali, ligi mbalimbali, labda Championship, League One, League, First League, lakini pia na Premier League. Yeye alikuwa kiongozi, yeye ndo alikuwa anaweza kufanya marketing ya our players, kwa sababu ana ujuani na macoaches wengi aliosoma nao, ilikuwa rahisi sana. Kwa hiyo katika eneo moja au jingine tunaweza tukaathirika pakubwa kukosekana kwake, lakini bado nasisitiza kwangu ni kaka bora, ni mtu wa kuigwa, ni mtu wa mfano katika maisha ambayo tumeishi naye. Sikuwahi kumuona akiwa na element za uvivu. Hata hivi ilivyofika kwenye tatizo lake la afya, unamwambia mwalimu, inatosha, wewe pumzika, sisi tukusaidie eneo hili na hili, bado atakwambia hapana, najiona nina mchango wa kutoa. Na sifa nyingine ya uvumilivu hii kwa watu tulioishi naye, wengi watakwambia ulikuwa unaweza ukamkosea wewe ukaanza kujishuku kwa kuona aibu, lakini yeye anaweza kuwa fair akamaliza lile, maana wacheza mpira huwa hawanuniani. Aya, akakusaidia zaidi, yani mpaka ile tofauti ikawa imesahaulika. Yeah.
Pengine Geoffrey umesema kwamba Geoffrey ameacha academy. Hiyo academy baada ya kifo chake itakuwa inasimamiwa na nani kama kiongozi mkuu?
Yes, bahati nzuri academy ilitengeneza structure. Yeye alikuwa boss wa ufundi. Alikuwa boss wa ufundi. Kwa hiyo tumempoteza head coach, ina maana kuna mchakato wa kumpata head coach utafanyika kwa naamini ndani ya, unajua unapoipeleka academy kama taasisi ina management na structure. Kwa hiyo watarudi kupropose mtu wa pili baada ya huyu awe nani, lakini bado nasisitiza kwenye kummiss. Yes, inawezekana tukapata mtu mwingine maybe asiwe bora kama alivyokuwa bora yeye. Yeah.
Okay, pole sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Manara TV, nimekutana na moja kati ya vijana ambao walikuwa wakifundishwa na mwalimu huyu Geoffrey Muhando. Mambo vipi?
Poa kabisa.
Pole sana na msiba.
Nashukuru hivyo hivyo.
Wewe umemfahamu vipi ndugu Geoffrey Muhando?
Geoffrey Muhando kwanza kabisa alikuwa ni kocha wetu mkuu katika kituo chetu cha Tigana Lukinja, hivyo, na alikuwa kiongozi ambaye alikuwa kama mzazi kwetu.
Ndio. Ndio.
Alikuwa anatushauri vitu vingi.
Pengine alipokuwa kambini, alipokuwa akiwafundisha, alikuwa ni mtu wa aina gani?
Yani Geoffrey Muhando kwanza kabisa alikuwa ni mtu fulani mwenye upendo. Alikuwa anapenda na alikuwa anatamani vijana wanaotufundisha tuweze kufanikiwa. Hivyo. Na kama nilivyosema alikuwa ni mtu ambaye anatushauri nini tufanye ili tuweze kufikia mafanikio. Yani alikuwa na upendo sana kifupi. Ndio.
Pengine katika akademi yenu kuna baadhi ya watu ambao walitoka katika akademi na kwenda katika timu kubwa chini ya mikono ya kocha huyo.
Wapo ukizungumzia hivyo wapo wengi. Ukiangalia yani kuna kipindi alipambana akapeleka vijana wawili nje hivyo, na ukiangalia hapa hata sisi ambao tupo sasa hivi tumevaa hizi sare, lakini tushapiga hatua kidogo.
Ndio.
Kuna wengine wapo JKT Tanzania, wengine wapo Azam hivyo, lakini tumekuja kumsapoti mwalimu wetu kwa vile ametufundisha.
Mara baada ya kupata taarifa kwamba mwalimu wako amefikwa na umauti, ulijisikiaje na yani uliupokeaje msiba?
Kikweli ilikuwa ngumu, yani ilikuwa changamoto kwa upande wangu. Yani baada ya kusikia hivyo, sababu tulikuwa tuna program ya mazoezi, lakini hilo jambo kwa upande wangu ilishindikana kabisa.
Ndio. Ndio.
Inawezekana yani wenzangu kwanza taarifa waliipata mapema, lakini ile mtu maana tumekuja kuambiwa yani ilikuwa ni ngumu kupokea hizo taarifa, maana si unajua hizo taarifa ni ngumu sana.
Ndio. Yeah.
Yani ilikuwa ni changamoto sana kuzipokea. Kwanza yani hatukuamini kwamba hivi kweli teacher hivi. Lakini ndio hivyo.
Mara baada ya kifo mmeshapokea taarifa kutoka labda kwa uongozi wa academy kwamba baada ya mwalimu wenu labda kuna uongozi utakuja?
Yani baada ya kupokea hizo taarifa, kwanza kabisa sisi kama wachezaji baada ya kupokea hizo taarifa tulitamani hiyo hiyo siku tujitahidi tusogee eneo la msiba.
Ndio. Ndio.
Lakini viongozi wakatuambia tusubiri ratiba, wenyewe watatupa ratiba jinsi gani itakavyoenda kama ukiangalia hivyo wakatuambia leo tuwahi hivi, tumewahi. Yani inaonekana kabisa kweli tunaumia yani. Teacher alikuwa ni mtu sahihi sana kwetu. Tunaona kabisa ni tumepoteza yani kuna nafasi tunaona kabisa yani imepotea kiupande wetu. Hivyo.
Poleni sana.
Asante, nashukuru.
Naam, mtazamaji wa Manara TV, tumekutana na kijana mdogo ambaye pia alikuwa akifundishwa na mwalimu huyu Geoffrey Muhando. Mambo vipi?
Poa, shikamoo.
Pole sana kwa msiba.
Asante.
Wewe ulikuwa unamfahamu vipi Geoffrey Muhando?
Alikuwa mwalimu wangu amenifundisha tangia nilipokuwa darasa la pili. Nimekuwa naye, nimekuja nimekaa naye huku kwake mpaka sasa hivi. Jumatatu katufundisha wote tulikuwepo. Alipokuwa anaumwa hapa juzi nilikuja, ndo hivi ameshaondoka tena.
Pengine wewe ulijiunga katika akademi ukiwa mdogo kabisa toka darasa la pili.
Ndiyo. Nilikuwa kwanza nilipofika hapa yeye ndo alikuwa kwanza kunipokea. Alikuwa na mahusiano na mama mpaka mimi kujulikana na timu hii. Nilikuwa yeye ndo amefanya hayo mpaka mimi sasa hivi nimefika mbali. Namshukuru kwa yote hayo. Jengine na Mungu amsaidie afike salama. Jambo la kumwombea tu. Ndio.
Ulikuwa unajifunza nini kutoka kwa Gerard Muhando?
Akatufundisha mpira wa miguu. Na jengine hata mambo ya elimu alikuwa anatuelekeza saa nyingine.
Mara ya mwisho kukutana naye, mara ya mwisho kuongea naye, unakumbuka neno gani la mwisho ambalo alikuachia, au mara ya mwisho kabla ya wewe kujua kama atafikwa na umauti, neno gani la mwisho ambalo uliongea na mwalimu wako?
Aliniambia kuna sehemu tutaenda tuwakumbuke walimu wetu, tuwajali, na tukipata hata timu ya kwenda tusiji nafasi, yani tukajifanya kama ndo tushafika. Tukipatacho na sisi tuwakumbuke, ndio alichotambia. Ndio hicho tu.
Pole sana.
Asante.